Ala al-ardi ma min muslimin, juu ya ardhi hakuna muislamu yoyote, yad'u Allaha bida'watin, atakayemuomba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote ile atakayomuomba, illa ataha Allahu iya, illa atahu Allahu iyaha, illa Mwenyezi Mungu atampa hicho anachokiomba. Ma lam, muda wa kuwa lam yad'u biqat'i rahimi, lam yad'u bil ithmi wa qati'ati rahimi, muda wa kuwa hajaomba dhambi na kukata udugu. Muda wa kuwa wewe kabla ya kuomba dua, moja ya adabu za dua, hakikisha muombe msamaha Mwenyezi Mungu na weka azma. Kama kuna ndugu yako umegombana naye, weka azma kabla hujaomba dua kwamba nimeshamsamehe ndugu wa damu, kwa sababu hiya rahimu ana rahman. Ndugu ni rahimu, ni fuko la uzazi. Mwenyezi Mungu ameliita ni rahimu. Wa ana rahman, na mimi ndio Rahman. Ma wasalaha wasaltuhu wa man kataaha kata'tuhu, atakaye muunga, atakayeunga udugu nitamuunga, na atakaye ukata nitamkata. Sasa kama kuna ambaye amekata udugu, basi ni vizuri kabisa uanze na suala la kuwekania kwamba Mwenyezi Mungu nishamsamehe mimi ndugu yangu, alafu ndio umwelekee Mungu ili usipate kikwazo. Lakini hakuna dhambi kubwa kama uququl walidain, kuwaudhi wazazi wako wawili. Ikiwa wametangulia mbele ya haki, kabla ya kufanya dua hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu akuridhishie wazazi wako huko walipo katika makaburi yao. Na si vibaya ukawaombea dua wazazi wako waliotangulia mbele ya haki. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Allahumma raham bina Khawla, irham bina Khawla, irham bina Khawla, irham bina Khawla. Ni kumuombea rehma, ni kumrehemu Mtume alikofanya kumrehemu Saada bin Khawl. Saada bin Khawl alikufa hapa Maka wakati wanatoka Madina. Mtume alikuwa akimrehemu hapa. Basi mtumie fursa hizo kuwarehemu wazee. Lakini kama wako hai na wewe umetoka nyumbani wana kinyongo na wewe, basi muombe Mwenyezi Mungu aondoshe hicho kinyongo, ili hija yako iwe, dua yako iwe safi zaidi. Unajua mzazi ni kikwazo kikubwa sana cha kheri, eh? Kama umemuudhi mzazi, kuhitikwa dua kuna mtihani mkubwa, eh?